Of course leo niko na top 10 ya wachezaji kutokea barani Ulaya ambao wenyewe wanamiliki wanawake wazuri. Sasa hii top 10 mimi nitakusomea kutokea chini kuja mpaka juu, yani nitaanza nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza. Bonyeza alama subscribe. Asante sana. Namba 10 ni David De Gea. Yeye mpenzi wake anaitwa Edna Garcia kama ambavyo unamuona kwenye picha hapo. Hakika shemeji yetu ni mrembo. Kipa huyu wa Fiorentina mpenzi wake amekuwa ni mmoja kati ya mashabiki lakini pia wapenzi wa soka ambao wamekuwa wakimsupport mume wake kwa muda mrefu zaidi, na tunamuonaga mara nyingi na mara kadhaa amekuwa akiongea vitu hadharani, hususan De Gea akiwa katika wakati fulani hivi mgumu, na kuna kipindi alikuwa anakipitia pale Manchester United. Namba 9 nipo na mke wa David Alaba bana, usio huyu ni beki kutokea klabu ya Real Madrid. Mpenzi wake anaitwa Shalima hapa, kama ambavyo unamuona. Hakika shemeji yetu ni mrembo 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 kwelikweli bana, usio. Lakini pia namba 8 niko na Loris Karius, mmoja kati ya magolikipa ambao waletaga balaa sana kipindi yuko Liverpool. Yeye ana mpenzi wake, namzungumzia mke wake anaitwa Diletta Reota. Mama fulani hivi kama ambavyo unaiona unasema okay, basi sawa, mwenetu alipata dodo bana, usio. Namba 7 niko na Rafinha. Rafinha kama ambavyo unaiona mama yake hiyo hapo, nazungumzia mke wake anayeitwa Natalia Rodriguez. Hakika ni mrembo vya kutosha. Kiunoni tumevaa vitu fulani, vitumbo uwaga tunaliachia wazi, ni unyama, upendezaji umekuwa mkubwa sana bana, usio. Lakini pia namba 6 niko kwa mchezaji bora kutokea huko Argentina, namzungumzia Messi akiwa na Antonella Roccuzzo, mpenzi wake huyu na Messi ambaye wamekuwa kwa muda mrefu zaidi, mshikaji kuanzia utotoni. Inasadikika hajawahi kumchitigi huyu baby mama, na kama ambavyo unamuona English figure fulani hivi mwenyewe anasema okay, basi sawa, ni cheat niende wapi bana, usio. Lakini pia namba 5 nipo na mke wa golikipa David Raya, mpenzi wake anaitwa Tatiana Tulba, kama ambavyo unamuona unikiminaji fulani hivi ukadibi, ukimkardashian kama unakuja unakataa. Shemeji yetu ndo huyo hapo, ni mrembo hakika. Lakini pia nafasi ya 4 niko na mke wa Neymar Jr anaitwa Bruna Biancardi. Ukisikia Neymar injury injury, basi hizi injury waga zinakandwaga na shemeji yetu huyu hapa, mke wa Neymar Jr. Nafasi ya 3 ni mke wa Ilkay Gundogan. Bane, naona hii picha kama bustani ya Edeni fulani hivi kwamba tuko na Apple, tunampoteza Ilkay Gundogan. Anaitwa Sara Alfoil, mmoja kati ya warembo ambao wanapatikana huko Manchester City. Ndipo ambapo anapatikana. Hakika ni mrembo na ni mmoja kati ya wanawake ambao wanapenda mambo ya fashion sana. And of course namba 2 nipo na Karim Benzema, mshindi wa Ballon d'Or, mmoja kati ya washikaji fulani hivi, ustazi fulani hivi ni mwingi sana. Yeye bana, mke wake huyu hapa ambaye unamuona anaitwa Jordan Ozuna, mmoja kati ya pisi fulani hivi ya kwenda vya kutosha bana, na Benzema waga analindaga sana kwa mujibu wa watu wa karibu yake bana. Namba 1 imeenda kwa Cristiano Ronaldo bana, mmoja kati ya wachezaji ambao wameweka rekodi kubwa sana hapa duniani. Yeye mpenzi wake ni Georgina Rodriguez kama ambavyo namuona, na ni mmoja kati ya mwanamama maarufu sana katika mitandao ya kijamii. So hiyo ilikuwa ni top 10 ya wake wa moto, wake wazuri wa wachezaji mpira kutokea hapa hapa duniani bana. Next time bonyeza alama subscribe. Ciao sana, bye bye.